Nikusalimu sana ndugu mtazamaji wetu, karibu tena, actually karibu sana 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 katika kipindi chetu kipya cha Darasa na Dr. Faraja, ambapo tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali ya afya. Lakini kwa sababu sasa hivi tuko kwenye series ya kisukari, tutaendelea na kuna mambo ambayo nilikuwa nimeahidi kwamba tutayafundisha. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu ninapenda kidogo nikupe takwimu za ugonjwa wa kisukari, statistics kama zinavyofanana. Nafikiri ni muhimu sana ili ikusaidie kuona jinsi ambavyo tatizo hili ni kubwa, ili ulizingatie. Sasa katika takwimu zilizokusanywa mpaka mwaka 2014, kilichoonekana ni kwamba wagonjwa walikuwa wameshaongezeka, yani walikuwa wameongezeka mpaka wamefika zaidi ya milioni 40 kidunia. Nitakuonyesha kwenye graph sasa hivi. Lakini vifo vya wagonjwa vinavyotokana moja kwa moja na ugonjwa wa kisukari vilikuwa vingi sana duniani mpaka milioni 1.6 kwa mwaka mmoja, na ni kisukari tu. Lakini kumbuka hizi takwimu nchi zetu za Afrika hazikuwa na ile data kamili. Sasa kinachonisababisha nipende kuongea kuhusu takwimu ni nini? Inaonekana tatizo la kisukari linaongezeka sasa hivi kwa kasi kubwa sana katika nchi zinazoendelea na Tanzania ikiwa ni mojawapo, na nitakueleza ni kwa nini. Labda kabla sijaongea ni kwa nini hilo tatizo linaongezeka, naomba nikuoneshe hii hapa graph. Sasa hii hapa ni chart ambayo inaonyesha nchi ambazo zina wagonjwa wengi zaidi wa kisukari duniani kama unavyoziona. Na utaona mpaka kufikia mwaka 2017 China ndio ilikuwa inaongoza kwa idadi kubwa ya wagonjwa wa kisukari duniani ambao walikuwa ni zaidi ya milioni 114, ikifuatia na India, alafu na USA ikiwa ni ya tatu. Kwa hiyo ukiangalia katika hii chart utakachogundua ni nini? Afrika hasa huku kusini kwa bara la jangwa la Sahara hauoni, yani tulikuwa hatupo kabisa kwenye hiyo idadi, kwa sababu kulikuwa na wagonjwa sio wengi kiasi hicho, walikuwa ni wachache sana. Lakini kwa jinsi ambavyo trend zinavyoonekana, kinachoonekana kwenye projections au projection wanaita nini kwa Kiswahili? Matarajio, nafikiri ile wanavyoangalia kwamba baada ya miaka kadhaa kama trend ikiendelea hivi tatizo litakuwa kubwa kiasi gani. Sasa kwenye hiyo projection walioifanya kwa mwaka 2015 na kwa mpaka mwaka 2040, kinachoonekana ni nini? Wagonjwa wataendelea kuongezeka katika nchi nyingine, ijapo China imeonekana kama wataendelea kupungua kwa kiasi fulani kulingana na maisha yao wanayoishi sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho ninataka niongee ni jinsi ambavyo ongezeko hili limekuwa kubwa kwa Afrika. Utaona sasa jangwa la Afrika chini ya bara la jangwa la Sahara, unaona idadi ya wagonjwa ambao wanaongezeka mpaka 2015. Na ninaweza nikakwambia hiki ndio kitu ambacho tunakiona katika hospitali zetu. Idadi ya wagonjwa wa kisukari inaongezeka kwa kasi kubwa sana, yani mpaka ni kitu ambacho kinatisha. Na labda uangalie hii graph pia. Nchi zote zitakuwa na ongezeko, lakini tukiliangalia lile ongezeko kwa asilimia mpaka kufikia mwaka 2015, Afrika ongezeko letu litafika mpaka asilimia, yani ni kama tumeruka asilimia 140. Nchi zingine zote ongezeko litakuwepo kwa asilimia 40, kwa asilimia 60, asilimia 30, lakini ona Afrika tatizo linaongezeka kwa kasi kubwa sana. Na hiki ndio ambacho tunakiona, na huu ndio ukweli. Na sababu ni nini? Lifestyle. Maisha tu ambayo tumeamua kuanza kuyaishi tangu tulipoanza kuona tunapata maendeleo. Unajua zamani tulikuwa tunafanya mazoezi, tulikuwa tunatembea, wazee wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu, walikuwa wanakula vyakula vya asili, walikuwa wanafanya kazi za mikono, walikuwa hawanenepi hovyo, walikuwa na hawali vyakula vya kwenye makopo, vya kusindikwa, vyakula vilivyotengenezwa sana, vilivyoongezwa madawa. Hiyo haikuwa aina yao ya maisha. Walikuwa hawatumii usafiri, tunasafiri. Sasa hivi unatoka hapa na hapo kila unapoenda, yani hata ukiwa unatembea tu kwa jirani unaweza ukachukua gari ukaenda nayo kwa jirani. Hiyo kitu haikuwepo zamani. Lakini sasa hivi tumekuwa na aina ya maisha ambayo kwanza ni hatarishi kwetu sisi wenyewe, lakini pia kuna pollution nyingi sana, mazingira kunakuwa na pollution nyingi, Halafu hatujali afya zetu, stress zimeongezeka kwa sababu ya hali ya maisha, mazoezi hatufanyi hata yale ya kawaida, ulaji wetu umebadilika kama ilivyo, halafu hatujali hata ile kusema basi tufuatilie baada ya kuwa na haya matatizo, hata tuseme tufuatilie kujua afya zetu zinaendeleaje, hatufanyi. Na ndio maana unaona hili tatizo linaongezeka kwa ukubwa sana. Kadri tunavyoendelea nitakuonyesha visababishi vya type 2 diabetes na kadri nitakavyoielezea utaelewa, lakini hii ndio sababu kubwa unaona ongezeko kubwa la wagonjwa wa kisukari katika bara letu la Afrika, katika nchi zinazoendelea na Tanzania ikiwemo. Utakapoona kwenye aina za ugonjwa wa kisukari, hii itakusaidia kufahamu ni nini cha kufanya ili uweze kujikinga usiendelee kupata tatizo hili.